Mtazamaji, na sasa tugeukie ripoti nyingine kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma, ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kufukua kaburi alimozikwa mtoto mmoja aliyekuwa akisoma darasa la sita katika shule ya msingi Makole iliyoko Dodoma. Kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa, ameiambia TBC kwa njia ya simu kwamba watu hao wamekamatwa baada ya simu ya mmoja wao kukutwa kwenye kaburi hilo. Mwandishi wetu Idi Maalim anasimulia zaidi kisa hiki.
Ni sauti ya Beleshi, shughuli ya kufukua kaburi. Naam, kufukua sio kuchimba kaburi. Zoezi linalofanyika baada ya mahakama ya wilaya ya Dodoma kutoa kibali kwa kazi hiyo, ambapo siku 10 zilizopita mtoto wa darasa la sita katika shule ya msingi Makole mjini Dodoma, Sebastian Julius Maguo, aliugua akafariki dunia na kuzikwa katika kaburi hili. Siku iliyofuata ndugu akakuta hali tofauti. Rose Charles Maseneja ni bibi wa marehemu.
Tukazika Jumanne tarehe 28, tarehe 29 tukadamka kuja huko makaburini. Tulivyokuja makaburini ile saa 12:30 tukakuta kaburi limefukuliwa na kufukiwa, na tukaokota simu, tukachukua tukaipeleka polisi. Kwenda polisi, OCD akaifungua akaangalia, ikakutwa ina message ambayo inaandika fika saa 6 usiku makaburini, ukifika bisha hodi, ukibisha hodi pulizia perfume, ukipulizia perfume piga maombi, ukimaliza maombi fukua kaburi, ukifukua kaburi ukimaliza fukia, ukimaliza kufukia zima simu na kuondoka.
Baadhi ya mashuhuda katika zoezi hili wanakiri tukio hilo ni geni, huku imani ya ushirikina ikitawala zaidi.
Sasa hii hali kama hii sijui mpaka leo tunafikia kufukua kaburi, tunakuta mara nyembe, mara kuku mweupe, kaburi lile nani, jeneza lile liko wazi na udongo huko ndani, halafu ile sura ya mtoto si ya mtoto mdogo wa darasa la sita.
Kwa kweli shule kama shule imeumia sana sana, kwa sababu hili tukio ni kubwa na ni la ajabu.
Na akili kuwa ni mwili wa ndugu yetu, mtoto wangu, mjukuu wangu. Na tulichokuwa tunataka kujua ile zawadi walioandika kwenye message kwamba mkamkabidhi zawadi, tumeshaona kuna kuku, ni mambo ya kishirikina.
Mhudumu katika makaburi hayo Bernard Alois Ndaliji anaungana na mshangao uliowapata ndugu na kwamba hili ni la kwanza kutokea katika eneo hilo.
Mimi mwenyewe nashangaa kuona kwamba siku hiyo wamekuja hapa asubuhi, wamekuta sijui simu, wakaja nyumbani kwangu pale ofisini kwangu, wakaja kuniambia tumekuta kaburi letu tulivyozika jana tofauti na lilivyokuwa limezikwa jana. Kwa hiyo tumekuta kuna pale kuna simu.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim.